Marekani na Iran zinaendelea kutilia mkazo kuhusu uwezekano wa kuchukuliana hatua za kijeshi, huku Washington ikiendelea kuongeza uwezo wake wa kijeshi katika eneo la Ghuba. Haya yanajiri huku muungano wa Ulaya EU ukiidhinisha vikwazo vipya vinavyowalenga watu binafsi na mashirika kutokana na hatua kali za Tehran za kuwazima waandamanaji. Mawaziri wa mambo ya nje pia wanatarajiwa kuweka kikosi cha jeshi la Iran maarufu kama Islamic Revolutionary Guards kwenye orodha yake ya mashirika ya kigaidi.
Hii itawaweka katika hali sawa na Al-Qaida, Hamas na Daesh. Ikiwa matendo yao ni ya kigaidi, basi watachukuliwa kama gaidi. Ni wazi tunachokiona, idara ya vifo katika maandamano nchini Iran na njia zilizochukuliwa na utawala ni kali sana. Ndio maana pia tunatuma ujumbe wazi kwamba ikiwa unawakandamiza watu, ina gharama yake.
Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump amesema jeshi kubwa la Marekani linaelekea Iran na muda unayoyoma kujadili makubaliano kuhusu mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Spika wa bunge la Iran ameiambia CNN kwamba Tehran iko tayari kwa mazungumzo na Washington, lakini serikali ya Iran imeonya pia kuwa shambulio jipya la Marekani litasababisha jibu la kulipiza kisasi ambalo halijawahi kuonekana. Taarifa ya Helena Humphrey inawasilishwa na Asha Juma.
Muda unazidi kuyoyoma kuhusu kujadiliana makubaliano ya nyuklia. Hilo ndilo onyo la Trump kwa Iran, huku jeshi la Marekani likiendelea kusonga mbele katika eneo la Ghuba. Katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii, rais huyo aliandika, jeshi kubwa linaelekea Iran, linasonga kwa haraka, kwa nguvu kubwa, likiwa na shauku na lengo. Natumaini Iran itaamua kwa haraka kukaa kwenye meza ya mazungumzo kujadili makubaliano yenye haki na usawa. Shambulio lijalo litakuwa baya zaidi. Usifanye hilo litokee tena. Shambulio analolizungumzia ni operesheni ya Midnight Hammer iliyofanyika Juni mwaka uliopita. Mabomu ya siri ya Marekani yalivuka mabara kadhaa ili kushambulia vituo vitatu vya nyuklia ndani ya Iran, ikiwa ni sehemu ya mpango ambao Teheran imekuwa ikisisitiza kila mara kuwa wa amani. Huku waziri wa mambo ya kigeni wa Iran akisema kuwa vikosi vya nchi hiyo vimejipanga tayari kujibu mashambulizi yoyote ya kijeshi ya Marekani. Spika wa bunge anasema wako tayari kwa mazungumzo na Washington kama majadiliano yatakuwa ya kweli. Vita vya maneno vinakuja huku nchi hiyo ikikabiliwa na msako mkubwa dhidi ya waandamanaji ambao umesababisha maelfu ya vifo.
I think regimes, including the
Nadhani serikali ikiwa ni pamoja na ile ya Iran zimejifunza kwamba unapoanza kuwapiga watu risasi vichwani kwa kutumia walenga shabaha, unatimiza lengo. Yaani inafanya kazi na wamefanya hivyo na inatisha. Na hivyo ndivyo tumeona. Serikali hiyo ni dhaifu kuliko ilivyowahi kuwa awali.
weaker than it has ever been.
Utawala unasema wamedhoofika, lakini bado wako salama. Mapema mwezi huu, Rais Trump aliwaambia raia wa Iran kwamba msaada ulikuwa njiani na kuchochea uvumi kwamba Marekani inaweza kuingilia kati kwa niaba ya waandamanaji, msaada ambao haukuwahi kufika. Huku vikosi vya Marekani vikiendeleza uwepo wake wa polepole lakini thabiti katika eneo hilo, swali la wazi ni kwamba je, huu ndio wakati ambapo Marekani inajiandaa kuishambulia Iran tena?
Tuendeleze swala hilo kwa kuuliza swali lingine. Nini kinaweza kutokea endapo Donald Trump ataishambulia Iran? Elizabeth Kazibure sasa anaangazia mambo saba yanayoweza kutokea.
Unadhani Marekani inajiandaa kuishambulia tena Iran? Haya ni mambo saba yanayoweza kutokea pindi tu Trump atakapotoa amri ya kuishambulia Tehran. Kwanza kabisa, Marekani inaweza kufanya mashambulizi ya haraka na ya kulenga maeneo maalum. Haya yangehusisha vituo vya kijeshi na miundombinu inayohusishwa na mpango wa nyuklia wa Iran kwa lengo la kuonyesha nguvu bila kuanzisha vita kamili kama ilivyotokea mwaka uliopita. Pili, Iran inaweza kulipiza kisasi. Jibu lake linaweza kuwa mashambulizi dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani na washirika wake katika Mashariki ya Kati kwa kutumia makombora, droni au vikundi vinavyoifanyia kazi kwa niaba yake, na hapa kuna Houthi wa Yemen, Hezbollah, japo wamepigwa mno na Israel na kudhoofishwa na makundi ya Shia kutoka Iraq. Tatu, mgogoro unaweza kusambaa katika eneo zima. Nchi jirani kama Israel, Saudi Arabia na Iraq zinaweza kuathirika moja kwa moja na hivyo kuibua vita vya kikanda.
Nne, usafirishaji wa mafuta duniani unaweza kuvurugika. Iran inaweza kuhatarisha au kufunga eneo la Hormuz, njia muhimu inayopitisha asilimia kubwa ya mafuta ya dunia, hali itakayopandisha bei ya mafuta kwa kasi. Tano, uchumi wa dunia unaweza kutikisika. Kupanda kwa bei ya mafuta na hofu ya vita kutazidisha gharama za maisha, kudhoofisha biashara za kimataifa na kuathiri nchi zinazoagiza mafuta. Sita, hali ya ndani ya Iran inaweza kuwa tete. Mashambulizi yanaweza kuchochea maandamano, migawanyiko ya kisiasa endapo serikali itashindwa kudhibiti hasira za wananchi. Na saba, dunia inaweza kusogea kwenye mzozo mkubwa zaidi. Mataifa yenye nguvu kama Urusi na China yanaweza kuingilia kati kisiasa au kijeshi na kufanya mgogoro huu kuwa tishio la usalama wa kimataifa. Kwa ujumla, shambulio dhidi ya Iran halitakuwa tukio la kawaida, bali linaweza kubadili mwelekeo wa siasa, uchumi na usalama wa dunia.